Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu, napenda nitoe maelekezo kidogo kutokana na kadhia ambayo si kama najaziliza hutuba, hapana, lakini nataka niweke sawa kadhia moja ambayo imeenea sana kwenye jamii zetu hizi katika nchi yetu na kwingineko. Ndugu zangu, tufahamu ya kwamba hii misikiti hii tokea enzi za Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo kilikuwa kitovu cha mipango yote ya umma. Wanaosoma wanakuja misikitini, majeshi na vitu vingine vinapangwa, bali ilikuwa nafikia mpaka baadhi ya silaha zilikuwa zikiwekwa katika misikiti enzi za Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa maana ya kwamba kadhia nyingi za kijamii zilikuwa zikihukumiwa ndani ya msikiti, na usomaji mwingi ulikuwa unatumika katika misikiti. Wanamfuata Mtume kuna kusoma ndani ya msikiti, kama ni nje basi yatokea tu bahati fulani, lakini misikiti ndio ilikuwa ni kitovu. Sasa ndugu zangu, naanza utangulizi huu kwa sababu kuna jambo ambalo sisi wengi twalifanya hali twajua au hatujui, na nimesimama hapa kwa lengo la kuwatetea walimu wenzangu ambao tunasomesha sisi mambo ya dini haya. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwateteeni nyinyi na kuwafikishieni ujumbe wenu kwa hawa waumini. Kwa hiyo utetezi wangu mimi kwako, ukiwa ni mbaya nifate mimi, ukiona nimekukatia mrija wako nifate mimi, tutazungumza. Katika mambo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba sisi Waislamu tunaidhalilisha hii Qur'an na kuishusha hadhi, ni kitendo cha baadhi ya wazazi kutoa pesa zao au kuongea na mwalimu aje nyumbani kwake amsomeshee watoto wake. Wewe mzazi, nyumbani kwako una watoto wako wa kike, wa kiume, wakubwa, wadogo, mkeo, wafanyakazi wako, wako makwako, unawalea wewe. Waenda wewe wamtafuta mwalimu ukoona kumjua wewe, waongea naye, wampiga piga mdomo pale, wamliwazaliwaza, wamtishia tishia vijifeza feza, pesa pesa, takulipa 200,000 usijali, 300,000 hamna shida, pikipiki nitakuchukulia, bodaboda nitakuchukulia, sio na nini, mambo mengi sana. Mpaka maskini mwalimu mwenzangu huyu anaona hana budi, anafunga safari, anakuja nyumbani kwako. Kabla ya kuizungumza hii kadhia peke yake, ni mangapi nyinyi Waislamu mmeyasikia katika haya haya majumba, baina ya mkeo na mwalimu, baina ya mfanyakazi wa kike na mwalimu, baina ya binti wako wa kike na mwalimu? Mangapi yanasikika katika ulimwengu? Aliyesababisha haya ni nani? Ni wewe mzazi. Lakini tukikuangalia upande wa pili, mtoto wako unampeleka mpaka Fedha Boys, anasoma huko, wampeleka sio Kilimanjaro nini, wampeleka sio shule gani, tena unalipia na gari kabisa, asafiri na basi hapa aenda kusoma huko mbali, na analipiwa gharama kubwa ya ada. Unashindwa kuchukua bajaji ya shilingi 5,000 ya kumbeba mwanao na kumpeleka madrasa, washindwa na hilo 5,000 10,000 washindwa wewe. Kwa hiyo kumbe haya mambo yanaonesha kabisa watengenezaji wa mabaya ni sisi. Baadaye mnakuja kutupia sisi lawama walimu wa tabia mbaya. Sasa nataka nitolee ushahidi katika kadhia hii. Kwanza, Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala alipotunga kitabu cha Al-Muwatta, mtawala aliyekuwa kipindi kile alimuamrisha Imamu Malik kwamba njoo uwafundishie watoto wangu Muwatta nyumbani. Imamu Maliki alitunga kitabu kinachoitwa Al-Muwatta. Kile kitabu kikapata kabuli kwenye jamii, watu wakikubali sana kwa ikhlasi aliyokuwa nayo hadha al-Imamu al-Jalil. Kisha yule mfalme aliyekuwa kipindi hicho na mtawala akamuamrisha Imamu Malik kwamba watoto wangu wako hapa lakini hawasomi Muwatta yako, na kuomba uje njoo usomeshe hapa, mali yoyote unayoitaka mimi nitatoa. Sikiliza sharaful ilm, mwalimu mwenzangu, sikiliza sharaful ilm, sikiliza utukufu wa elimu, maneno ya alimamu Malik. Na haya maneno ndiyo nimeyajengea hoja yangu, na wewe uishie katika akili yako.
Ukiliangalia hili jambo, Imamu Malik ni mwanachuoni mkubwa na huyu ni mfalme na mtawala na vijipesa pesa vyake tu, lakini kwenye ilmu hakuna utukufu isipokuwa kubakia na yale ambayo waliobakia nao salaful umma. Imamu Malik akamwambia, al-ilmu yu'ta ilayhi wala ya'ti, elimu inafuatwa na wala haikufuati. Elimu inafuatwa, sio wewe elimu ikufuate chumbani kwako. Wewe kanyaga hatua zako 1 2 3, mwanao peleka, nenda naye, mpeleke akatafute ilmu. Ndiyo baraka ya ilmu inakuwa hivyo. Kwa hiyo napenda nirudie niseme ya kwamba wazazi wenye tabia hii wamche Mola wao tabarak wa taala, wamuogope Mola wao subhanahu wa taala. Kama unakusudia mwanao asome dini, mpeleke. Misikiti hii imewekwa kwa ajili ya kusomesha watu dini, madrasa zimetengenezwa kwa ajili ya kusomesha watu dini, lakini sio kumpeleka mwalimu nyumbani kwako umtie majaribuni. Manake wamtie majaribuni mwalimu wewe, wamtengenezea fitina wewe. Siku ya kwanza wake zako wamevaa niqabu na mahijabu, mabinti zako wamevaa vizuri kabisa, mwalimu anaingia pale na stara safi. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi wameanza kuzoeana, mwalimu anaingia ndani, mke wako akafunua nikabu hivi. Siku ya tano, wiki, mwezi wa tatu, mabinti nao mwalimu anaingia ndani anakuta mabinti hawajavaa hata majilbabu wala hawajavaa niqabu, tena wapita pale mbele yake mbio, waenda chumbani kwenda kuvaa. Si wamtie majaribuni mwalimu huyu, tena hajaoa. Si wamtie majaribuni wewe. Akija kufanya mabaya waanze kumlaumu mwalimu, huyu mwalimu bwana, huyu mwalimu bwana. Umeyataka wewe. Mabinti zako wenyewe ni wazuri, Allah kawajalia, mwalimu mwenyewe hajaoa. Halafu inakuwa vurugu ya sampuli hii, mara wasikia mwalimu na mkeo wana mawasiliano, si hatari? Mke wako ndani yake anakuambia ngoja tumpigie ustazi, hii hatari. Ngoja tumpigie ustazi tumsikie anasemaje, hii ni hatari mno. Kwa hiyo ittaqullah, mcheni Mola wenu, mtoto wenu wapelekeni madrasa. Toa gharama yako 10,000 kama unavyompeleka kwenye mashule ya sekondari huko, toa gharama yako 10,000 hiyo hiyo, Allah ndio atampa baraka mwanao. Hii ni tambihi ndugu zangu, jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilma.